Nina ndoto ya kuwa bilionea ni maneno ya msanii Ommy Dimpoz, ambapo mkuu wa kitengo cha ubunifu katika makampuni ya GSM ambaye pia ni mwimbaji star wa Bongo Flava Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz amesema hajaona ubaya wowote kwa Diamondplatnumz kusema kwamba ana ndoto ya kuwa tajiri namba moja duniani. Kwenye red carpet ya party ya birthday yake iliyofanyika Dar es Salaam, Ommy Dimpoz amejibu maswali mbalimbali ya waandishi likiwemo hili la kuwa na ndoto ya kuwa mkubwa, ambapo amenukuliwa akisema kila binadamu ana ndoto na ndoto usizifikirie kwa udogo, zifikirie kwa ukubwa, kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu milioni 100 akakupa hiyo hiyo, kumbe kuna muda huo alitakiwa anatarajia umwombe bilioni 10. Hata yule Elon Musk si alikuwa ni South Africa, hata wakati anasoma chuo akapita shida kidogo, lakini leo hii ameenda kwa tajiri namba moja duniani. Mimi mwenyewe nina ndoto ya kuwa mmoja mtu mkubwa, niwe bilionea, niishi vizuri, nisaidiane na watu wangu, aliweza kuzungumza Ommy Dimpoz. Kwa mujibu wa Wikipedia, Omari Fred Nyembo ambaye Bongo Flava ilimtambua kutokana na smash hit yake ya 99 Septemba 12 mwaka 2024 ameweza kutimiza umri wa miaka 37, ambapo aliweza kujibu tuhuma ambazo ziliweza kumkabili kwamba kwanza, kitendo cha Diamondplatnumz kudai kwamba yeye anataka kuwa tajiri namba moja duniani. Kwa mjibu wa Ommy Dimpoz, anadai kwamba mara ya kwanza alihisi labda Diamondplatnumz anafanya jokes kwa kuwa aliona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini anadai kwamba hata yeye ana ndoto ya kuwa bilionea. Kwa mjibu wa Ommy Dimpoz, anadai kwamba yeye Diamond anaweza kuwa tajiri namba moja duniani anatokea Tanzania, kwa kuwa kitu chochote unachokiomba usikiombe kwa udogo, kiombe kwa ukubwa, kwa kuwa ukiomba kwa udogo Mungu anaweza kukupa hivyo hivyo, kumbe alitakiwa akupe kikubwa zaidi. Kwa mujibu wa Ommy Dimpoz ambaye yeye mpaka sasa na miaka 37, ambapo kwa sasa yupo kwenye kitengo cha ubunifu katika makampuni ya GSM, ambapo pia ni mwimbaji wa Bongo Flava, anaendelea na Bongo Flava. Aliweza kugusia kuhusiana na kuikwepa ile bili ambayo aliweza kuikwepa kwenye video ilikuwa inasambaa mtandaoni kwa kudai kwamba asingeweza kuilipa bili hiyo kwa kuwa alikuwa na tajiri namba moja duniani ambaye ni Diamondplatnumz, hivyo bili ya milioni 6 asingeweza kuilipa. Yeye alifunguka